Leo kila anayezungumza ataitwa shekhe na kila anayezungumza ni alim. Tambua wanachuoni sasa watu wagombana bwana. Kiambiwa huyu mwanachuoni kasoma wapi? Elimu yake kiwango. Sasa mashekhe wanaanza kuhusudiana sasa. Hata huko mtaani utakuta siku hizi mambo ya hizi taaluma pia zimevamiwa. Mtu anaitwa profesa, profesa fulani, darasa moja hana. Sasa wataalamu wakikaa wakijichambua lile jambo, utasema maprofesa sasa matofautiana maprofesa. Hata yule pia, yule pia mzingatie profesa, sio? Mnanielewa ninachokisema? Kuna watu wanapewa majina na lakabu kubwa kubwa wakiitwa maprofesa, dokta, dokta fulani, sawa? Sasa anapozungumza jambo kinyume na uhalisia na fani zilivyo na tafiti zinavyoeleza, watu wenye utafiti wao wakaleta utafiti, mtasema kwamba sasa wataalamu mnatofautiana sasa, ndio? Au hizo tabia zenu mnazileta kwenye dini tu? Si kila anayezungumza kwenye mitandao huko ni shekhe. Hili ni jambo baya kabisa ambalo Waislamu wanalileta katika safu ya Waislamu, jambo baya kabisa la kupigwa vita, kwa sababu ni kuudharau Uislamu. Anaweza akasimama mtu akazungumza vitu vya ajabu ajabu, lakini ukirejea rekodi yake na historia yake ya kusoma huipati. Pengine alipita madrasa tu kidogo, kasoma Qur'ani, ajua kadha wa kadha, lakini hawezi kuitwa shekhe, kwamba huyu ni shekhe wa kutegemewa akazungumza kitu na kutoa fatwa. Si shekhe. Lakini Waislamu wenyewe washaamua, wamefanya uchaguzi wakapitisha kwamba na huyu ni katika magogo ya Kiislamu, hafai kupingwa. Ukimpinga tu hasan. Wallahi ni jambo baya kabisa, miongoni mwa mambo yenye kuua Uislamu, kwa sababu wanapewa vibali vya kuusemea Uislamu watu wasiostahili. Sasa kuna watu wameukhalifu mlango huu, kuna watu wamekhalifu katika mambo ya kuzungumza mambo kwa watawala na mengineyo, mambo ya migomo na maandamano na mambo mengine mengi tu. Kuna watu wamekhalifu. Maadamu wamekhalifu katika misingi hiyo, hawawezi kuitwa as-salaf, hawawezi kujinasibisha na salafia. Wamekhalifu jambo hilo kwa sababu wenyewe hawajaingia katika njia hiyo. Umeingiza mguu mmoja, mwingine uko nje humo. Kwa hiyo hujatolewa, umejitoa mwenyewe, hujawahi kuingia au umeingia nusu nusu. Uislamu hautaki hivyo.
Kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima.